Mtazamaji, baada ya taarifa yake Bridget Ngana ni kwamba familia ya Patrick Bahati Juma, mwanafunzi wa Pebbles Academy Thika, inalilia haki baada ya mwanao kufariki ghafla akiwa shuleni wiki moja iliyopita. Na familia hiyo imelaumu shule kwa utepetevu, huku akihisi kwamba kuna jambo fiche kuhusu mazingira aliyofariki kijana huyo mwenye umri wa miaka 8. Mwanahabari wetu Ruth Samuel Chesenge ana mengi zaidi.
Mipango ya mazishi inaendelea nyumbani kwa Ann Wawira mjini Thika, kaunti ya Kiambu. Mwanawe Patrick Bahati Juma alitarajiwa kusherehekea miaka 9 Disemba tarehe 3. Patrick alizungumza na mamake siku hiyo asubuhi akimtaka amfahamishe mwalimu wake asijihusishe na mbio zilizokuwa zifanyike siku hiyo.
So she called the teacher, informed her that Patrick was not to attend the cross-country event, and the teacher agreed. Then she got back to Patrick and told him, "Baba, I've talked to the teacher and you're not going to attend the cross-country event."
Saa chache baadaye, mamake aliyekuwa amesafiri kuelekea Eldoret alipigiwa simu akifahamishwa kuwa Patrick alikuwa hajihisi vizuri.
Principal could tell me that my son fainted some hours back, and they have tried to do the first aid and it is not working.
Zipporah Kanario ambaye ni jamaa alifika hospitalini Avenue kwa wepesi kisha
According to my observation, mtoto alikuwa anatoa povu kwa mdomo, na wakati tulimuingiza pahali pale, niliweza kugusa mtoto kwa mkono na ikakuwa ya kwamba mtoto alikuwa senseless kabisa. Nilipomgusa mkono wake hakuwa na pulse, nikaona ya kwamba huyo mtoto alikuwa ametuacha.
Familia hii imelaumu shule kwa kuficha maelezo yanayohusiana na mazingira yaliyosababisha maafa ya mtoto wao.
But you're still waiting to hear from the school because I haven't heard anything that can make me feel that I'm settled.
Ripoti iliyotolewa na mkurugenzi wa shule hiyo inaeleza kuwa, na nukuu, Patrick alitembea kwa muda wote akiandamwa na walimu wawili hadi alipokaribia mwisho wa zoezi hilo, alipoomba kupumzika na kuketi. Aliposhindwa kuamka, mwalimu mmoja alienda kuleta gari la shule kisha wakampeleka hospitalini. Mwisho wa nukuu.
We are looking, we can't tell. Maybe there's some maybe negligence or something that you cannot be able to tell. They came to notice they should be doing it when it is late.
The school is trying to cover up their tracks a lot. And in the process, they are not being empathetic and they are causing more pain to the family.
Mamake Patrick anamkumbuka mwanawe kama mtoto mcheshi.
He was a very jovial person, a very brilliant boy, but was very sharp.
Kamanda wa polisi wa Thika Lawrence Muchangi ameeleza kuwa maafisa wa uchunguzi wanasubiri ripoti ya upasuaji wa maiti ili kuendeleza uchunguzi wao. Ruth Sarmui Chesenge, NTV.